Haleluya. Bwana Yesu. Sijasikia ameni nzuri. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yesu namba moja. Namba moja, Yesu namba moja. Tuseme moja.
Yesu namba moja, namba moja, Yesu namba moja, tuseme moja.
Yesu namba moja. Namba moja, Yesu namba moja. Tuseme moja.
Yesu namba moja, namba moja, Yesu namba moja, tuseme moja.
Yesu namba moja. Namba moja, Yesu namba moja. Tuseme moja.
Yesu namba moja, namba moja, Yesu namba moja, tuseme moja.
Yesu namba moja. Namba moja, Yesu namba moja. Tuseme moja.
Yesu namba moja, namba moja, Yesu namba moja, tuseme moja.
Yesu namba moja. Namba moja, Yesu namba moja. Tuseme moja.
Yesu namba moja, namba moja, Yesu namba moja, tuseme moja.
Yesu namba moja. Namba moja, Yesu namba moja. Tuseme moja.
Yesu namba moja, namba moja, Yesu namba moja, tuseme moja.
Haleluya! Yesu namba ngapi?
Moja,
Yesu namba ngapi?
moja.
Haleluya! Sema Yesu namba moja.
Yesu namba moja,
Yesu namba moja. Hakuna kulala maana Yesu ni namba
moja. Imanga.
Baba, asante kwa siku ya leo.
Asante Baba.
Wacha jina lako likazidi kuinuliwa, maana wewe ni namba moja, unatuongoza sote.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba. Ndiyo Mwokozi.
Ni usiku mwema Yesu Kristo.
Ndiyo.
Wengi wamenena mahali hapa, nami nachukua fursa hii Baba kulitangaza neno lako hata zaidi.
Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu.
Yesu, naomba uniongoze wewe, wacha nisijiongoze mwenyewe.
Ngoze Baba.
Chukua nafasi ya kwanza Baba, nitangulie nami nitakufuata. Walio mbele yangu Baba wanataka chakula kutoka kwako kupitia kwangu. Yesu, nipe chakula chao, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Amina.
Amina. Endeni mkakae waimbaji, na Yesu Kristo awabariki nyote, maana jioni ya leo mambo yanatendeka kwa jina la Kristo. Kusema kweli, walioshuhudia mahali hapa, na kama unasikiza, chukua ushuhuda na wewe siku moja utashuhudia. Mimi pia nashuhudia. Kama ungekuja hapa saa 1:30 ungefikiria kwamba hakuna kesha hapa, maana nilikuwa mimi peke yangu tu. Mimi peke yangu tu saa 1:30 hapa. Lakini kwa sababu Yesu anafanya kazi yake mwenyewe, nikiwa naomba pale nikasema Mama Benson Augusto, kiongozi wa mama hajafika, Yesu tuma Mikaeli. Mke wa Nzai ana wiki 3 hajaja, ukatumwa tayari angel huko, wanaletwa tu. Haleluya. Elena yuko hapa nyuma tuna hajafika, akafuatwa tayari. Haleluya. Ndio wanaingia hivyo sasa. Haleluya. Na sasa tumejaa kwa jina la Kristo. Acha niwaambie, jana nilikuwa nahubiri hapa. Jana ni Thursday. Nilikuwa nahubiri hapa, nikawaambia watu Injili itahubiriwa. Hata wewe ukakataa na ukakaa nyumbani, hata ukawa na hila na fitina na masengenyo, lakini Injili itahubiriwa. Wafilipi 1, soma hapo tena leo. Wafilipi 1:17 na 18. Yaani hata wewe ukakataa, Atainua mawe na injili itakwenda. Kwa hiyo usijione special kwamba bila mimi hakuna injili. Hapana. Yeye anasema hata kwa hila na fitina injili itahubiriwa. Haleluya. Soma mtumishi. Soma mtumishi hapo tukiwa tunaanza.
Kitabu ni Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 17.
Ehe.
Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina,
Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina,
wala si kwa moyo mweupe
wala si kwa moyo.
mweupe,
Kuna wale wanaomhubiri Yesu kwa fitina, yaani wapo wapo tu. Mwambui barikiwe sana, barikiwa sana. Kuna wale wanaomhubiri Yesu tu tena kwa fitina, wala sio kwa moyo mweupe, na tuko nao ndani ya makanisa. Haleluya! Wanagonga, wanachonganisha, wanaweka fitina, wakisemaje? Wanadhani wamemmaliza nani? Maliza hapo. Wanadhani wamemmaliza Paulo,
wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu.
wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwa nani? Na watu watagoma, watu watafanya hila, watu watasengenya, wakisema sasa tunamuongezea Ongoro dhiki. Lakini wapi? Injili itahubiriwa. Haleluya! Hata ukakaa nyumbani, injili itahubiriwa, maana injili ina mwenyewe. Haleluya! Kuna watu tuko nao wanamhubiri Yesu kwa hila na fitina, wala sio kwa moyo mweupe. Kwa nini usimhubiri Yesu kwa moyo mweupe anayekupa uzima? 18 hapo hapo, twende mtumishi.
Mstari wa 18, yadhuru nini?
Ehe. Yadhuru nini hata ukakaa nyumbani? Tulia. Hata ukafanya fitina inadhuru nini? Hata ukasengenya inadhuru nini? Haya, twende. Ehe.
Lakini kwa njia zote,
Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila
ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli,
au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa.
Kristo anahubiriwa.
Kwa hila au kwa kweli, Kristo.
Anahubiriwa.
Hata watu wa mihadhara waongee nini kuhusu Kristo, atahubiriwa. Hata wewe ukaongea nini, kuna kitu hapo umemaliza kabisa. Na malizia hapo ndio niendelee.
Naam, nami nitafurahi.
Naam, nami nitafurahi. Paulo anasema Kristo anapohubiriwa, iwe ni kwa njia ya hila, kwa njia ya fitina, yeye atafurahi, maana Kristo anahubiri. Kwa hivyo sote tuhubiri Kristo kwa kweli. Wapendwa, kuna mtu amesema hapa kwamba dada Lydia, kwamba injili si ya ushabiki. Injili si ya mwenzako kukwambia fanya hivi fanya hivi. Uamuzi ni wa Haleluya. Na ukishafanya uamuzi wewe mwenyewe, nakwambia utaona raha ya Kristo. Ukitaka kuona raha ya Kristo, fanya nini? Uamuzi. Ukifanya uamuzi na umwabudu Kristo na kumhubiri kwa moyo safi mweupe, utaona raha ya Kristo. Haleluya. Lakini wengi tunacheza tu. Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo nawe mfinyanzi. Tengeneza, tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo nawe mfinyanzi. Tengeneza, tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo nawe mfinyanzi. Haleluya. Yaani udongo utie hila na fitina, na mfinyanzi yuko, si atafinyanga mwingine tu, amwambie songa na mbele. Wewe udongo kwanza anakupumzisha mapema, miaka 25 uko kidongoni na injili na ubiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Nasema, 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 hakuna, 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 hakuna. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kuzungumzia jambo usiku wa leo, na jambo lenyewe ni maombi ya pamoja. Maombi ya pamoja yana nguvu, si sawa? Kuna wale wanaojiita ma prayer warriors, wanajua kufunga, wanajua kuomba, wanajua kutenda hizo kazi zote, lakini kuna kitu tunataka nifundishe ili tusije tukawa na kiburi katika sehemu mbalimbali tunazoomba na kumtumikia Kristo. Haleluya! Kwa sababu mtu kama mimi Pastor Ongoro nikijua kuomba na kufunga, labda na neema ya kuombea mapepo wakiondoka, sasa ninajipa kiburi kwamba hata sitaki wachungaji wenzangu wengine, maana ninatosha. Hiyo ni njia ya mtumishi kumalizika. Inahitaji kuwe na umoja, na ndiyo maana Kristo anazungumzia katika Waibrania 13:1 upendo wa ndugu na udumu, kwa sababu wanajua upendo usipokuwako kati yangu mimi na ndugu yangu, hatutaomba pamoja, na shetani ni rahisi sana kutugawanyisha na kutumaliza. Haleluya! Kwa hiyo maombi ya pamoja, kufunga na kuomba pamoja ni jambo jema na ni takatifu kwa Kristo. Hakuna mtu anayeweza safari hii peke yake. Haleluya! Ukipata bahati ya kujua kuomba, unaomba nusu saa, sali moja na zaidi, ni neema hiyo, lakini isikutie kiburi, si ni sawa? Ukipata neema ya kufunga zaidi ya siku 3, isikutie kiburi, maana kuna wenzako nao wanasonga kwa hiyo lakini usiwabague na kuwatenga kwamba hawajui kuomba, hawajui kufunga. Sasa wewe ndio gwiji, wewe ndio unajua. Hicho ni kiburi, na kiburi hutangulia nini? Methali 16:18. Kiburi hutangulia maanguko. Ukitaka kuanguka tu, weka kiburi juu yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mzuri sana haimaanishi kwamba ukiwa mzuri sana ndio utapendwa na watu. Watu wengi wao hawakupendi kwa ajili ya uzuri wako, bali wanakupenda ili wakutumie ama watake advantage. Si ni sawa? Kuna watu wakijua, ushajua Kioko ni mkarimu na nikienda kwake sikosi 100, ana take advantage. Sio kwamba anakupenda, lakini anajua nikimchekea atanipa 100. Sasa ni ana take advantage, mjinga wangu yule. Haleluya! Lakini hakupendi, ni vile unatoa kamia. Wacha siku hapo kamia kapotee ama usimpe, ndio utasikia lile tusi litakalotoka, utajua kweli huyu alikuwa si rafiki. Si ni sawa? Kuwa mzuri sana sio kupendwa. Wengine hawakupendi, wanateka advantage, wanajua kwamba huyu ni mtu wa kufanyiwa hivi afanye hivi, lakini siku ile kutatokea nafasi mkwaruzane kidogo, hautawahi kumuona tena. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi naleta upendo wa maombi. Mpendo, hapo mahali umekaa, jua ya kwamba huwezi lolote peke yako. Haleluya. Nataka nianze ujumbe huu, na kabla sijaanza ujumbe huu, maana nitasonga nao kidogo, Roho ananishuhudia kwamba kuna watu kadhaa wana jambo waongee. Mama Benson, karibu dakika 2. Alafu kuna mwingine Rua, nitakupa nafasi dakika 2. Kuna watu nataka tu waongee kitu kwa ajili ya kile wameona, maana kila mtu alipotoka nyumbani ametoka akiwa na jambo, si sawa? Mpatieni microphone nyingine, dakika ni 2, si sawa? Ukivunja mkataba ndio nimefunga, utapata tena nafasi kama hii. Haleluya. Karibu sana, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Eric, jitayarishe. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni andiko tu nimelipata, lakini ndefu ndo kidogo. Ni Yohana mlango wa 8 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma tu.
Walikwenda kila mtu nyumbani mwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mzeituni.
Ehe. Mhm.
Hata asubuhi ilipokuja akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi, akawa akiwafundisha.
Ehe. Ehe. Ndio.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka
Ehe. Ehe. Mm.
katikati. Mstari wa 4, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Basi
Eh.
katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe.
Ehe. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile andiko ni ndefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hao Mafarisayo na Masadukayo walipoona mwanamke amefanya uzinzi, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Na hiyo sheria ilikuwa imetoka, Musa ndiye alikuwa ameamuru hiyo sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini maandiko haya ni vile nilikuwa nimeketi hapa nikayasoma kuendelea chini sana.
Mm.
Maandiko yanatuambia kwamba mstari wa 11, akawaambia hakuna Bwana, akawaambia hakuna.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu akawaambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimeruka.
Eh.
Maandiko yanatuambia kwamba tunapoona mtu amefanya jambo, tusiwe wepesi wa kuhukumu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Maana maandiko yanasema ya kwamba Yesu aliwaambia, katikati yenu yule ambaye hata hajatenda dhambi na ajitokeze.
Eh. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Yule ambaye anajua hajafanya kosa na ajitokeze sasa.
Hallelujah. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Yule mwanamke alipokuwa ameketi ametulia, na Yesu akawa ameinamisha kichwa chini.
Mm. Mm.
Alipoinuka aliona Mafarisayo na Masadukayo hawapo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Amebaki yule mwanamke peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Nimeruka, lakini ukisoma story ni nzuri na ni ndefu.
Yes. Ndio.
Ndio Yesu akamwambia ondoka, lakini usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maandiko yanatumiza ya kwamba tunapoona mwenzetu amefanya jambo, tusiwe wepesi wa kuhukumu.
Amen. Mm.
Hukumu na yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Oh, tumeona mtumishi fulani ameingia mahali fulani, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ni tuingie magotini na kumwambia hiyo ni spirit tu.
Amen. Ehe.
Haleluya.
Yes.
Ili tukaone ufalme wa Yesu.
Mm.
Tusihukumiane.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe. Tusihukumiane, maana yake Mafarisayo na Masadukayo waliona hapa kama Yesu mwenyewe amesema tujitokeze. Na wakawa wamesema Musa alituambia kwamba tuchukue mawe tukampige.
Mm. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa tumeona mtumishi huyu amefanya jambo hili. Twende tukachukue mifimbo tukamtukane, hapana.
Mm. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Ndio.
Mwisho wa siku tutakosa mbingu.
Amen.
Maana tumechukua nafasi ya yeye mwenyewe. Maandiko yanatukataza.
Ndio.
Simbarikiwe.
Amina. Makofi mazuri kwa Yesu. Hilo andiko ni zuri sana kidogo Elena. Hilo andiko ni zuri sana na limetiririka vizuri, ya Mafarisayo na Masadukayo wanahukumu, si ni sawa? Hata hivi leo kuna tofauti ya kuhukumu na kukanya ama kushauri. Tukiyachanganya haya mambo tutakosa muktadha kabisa, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa amefanya kosa na ni lazima aambiwe hilo kosa lake ndiyo imwaibishe apate kuacha, si ni sawa? Kuna vitu tunakanya, si ni sawa? Kama una tabia mbaya na karabu amekuona una tabia mbaya, kizuri ni kwamba asikuaibishe mbele za watu, Lakini ana uwezo wa kukufuata peke yako akakwambia, ndugu yangu, hizi njia zako si nzuri. Sasa tunasaidiana namna hiyo, lakini tukisema kwamba tutaona kitu na tusiseme, waovu watazidi kuwa wengi. Lakini mwenzako anapokosa, tafuta njia ya hekima ya kumrekebisha, maana ni lazima tuambiane, si ni sawa? Kwa mfano, Magi nimemuona na wamama wawili pale ambao hawa wamama ni walevi, na hawa wamama nimeona hali yao si nzuri, lakini Magi ni rafiki zake kabisa. Sasa ninajua Magi atapotea, si ni sawa? Kumhukumu labda ni kwenda kumsengenya na watu kusema Magi siku hizi analewa kama wale, nianze kumtangaza, si ni sawa? Lakini nimfuate Magi nimwambie hii group uko nayo si nzuri, haujahukumiwa jamani, si ni sawa? Umeambiwa tu hii group unatembea nayo utapotea. Hata hapa kanisani unaweza kuonekana uko na watu ambao watakupoteza, na mtu akakwambia ukweli, wachana na ama akakuonya kwamba jihadhari nao, wakikataa neno wachana na. Sasa tujue pia kutofautisha mambo, maana tukiyachanganya yote pamoja hata hatutahubiri. Maana utahubiria nani? Lakini unapohubiri unahukumu tu, hakuna mtu atahubiri, kwa sababu ni lazima uambiwe lile neno la kweli. Haleluya! Hebu nisomee Yohana 7:26. Kama mtu anakosa na lile kosa liko wazi, kile tunachofanya kwa ubaya ni kumwaibisha. Ni mimi nichukue advantage nisimame hapa nimwambie kiongozi wa mama, wewe ni hivi na hivi na hivi na hivi, hapo namwaibisha, si jambo la sawa na ni sawa na kwamba namhukumu. Lakini nikichukua hatua ya kumuita kando niongee naye, hapo namsaidia. Sijui kama tuko pamoja. Soma hiyo. Soma hiyo. 7:24 Yohana.
7:24 inasema, basi msihukumu hukumu ya macho tu,
Msihukumu hukumu ya macho tu,
bali fanyeni hukumu iliyo ya haki.
bali fanyeni hukumu iliyo ya haki.
Ya haki.
Haleluya. Keti tu. Fulani ametajwa kwa jambo fulani, wewe umesikia tu ama umemuona tu na mtu fulani, ushahukumu tayari kwamba fulani kuisha. Usifanye hukumu ya macho, bali fanya hukumu ya haki. Mimi naweza kuwa natembea na watu wabaya mmoja au wawili, lakini nia yangu mimi ni kuwahubiria Injili wao watoke katika hali zao mbaya. Lakini ikifikia mahali nione hawa hawawezi kubadilika, ninajiondoa katikati ya, maana maandiko yanasema ukishawahubiria mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, achana na. Haleluya. Lakini usihukumu mtu kwa jambo ambalo huna uhakika na, bali unaweza kumshauri na pia ukamhubiria akaacha tabia yake mbaya. Haleluya. Kuna vitu viwili hapo vimeshikana, ambapo usipovitofautisha utaona kana kwamba mtu anahukumiwa, lakini kumbe ni ukweli anaamini. Haleluya. Kwa mfano, wacha nitumie Jackson. Kwa mfano Jackson hapa, si anapiga keyboard. Sasa nimuone hapa anapiga keyboard, yani anapiga kisharubaro, naweza kusema hivi, mpaka anarukaruka na kanyaga na miguu huku juu. Sasa nimfuate nimwambie Jackson, hivi vitu vinanunuliwa na pesa bwana. Ukifanya hivi utari. Sijamhukumu, nimemshauri njia ya kufanya. Kwa hivyo tusipojua kutofautisha tutakosea. Haleluya. Kwa sababu hivi vyombo vinanunuliwa na pesa. Na sasa amekaa kwenye stuli, amepanda mpaka kichwa kiko hapo juu, si hata haribu jamani. Lazima tumwambie ukweli, na kwa kumwambia ule ukweli hatujamhukumu, lakini wengi huchukulia akiambiwa ukweli tu amehukumi. Hapo ndipo tunakosea. Ni lazima tuambiane ukweli. Haleluya. Kwa mfano muone mke wa mtu na mtu mwingine, na umfuate yule mama umwambie huyu ni nani? Ah, huyu ni rafiki yangu tu. Ni rafiki yangu tu tunatembea. Sasa ni rafiki yako vipi na wewe ni bibi ya mtu? Itabidi umwambie ukweli, wewe kama ni bibi ya mtu, acha kutembea na mwanaume mwingine, hata kama ni rafiki yake mumeo, wachana naye. Hujamhukumu, unamtoa katika shi. Haleluya. Kwa hivyo tujue pia kutofautisha, tusihukumu hukumu ya pengine mama pasta umemwona na mtu anatembea, ushahukumu kwamba mama pasta yule nimemuona na mtu mwingine. Basi kumbe hata ni ndugu yake ama mjomba wake ama hata ni ndugu yangu. Si ni sawa? Wewe ushaanza kusambaza maneno.
Na hujui ukweli uko wapi. Tusihukumu hukumu ya macho, tuwe na uhakika, na tena tusihukumu tushauri, tuondoe watu katika hali zao. Haleluya! Ndiposa Yesu akawauliza wale watu, ni nani kati yenu hajatenda dhambi? Wote hao mitini. Haleluya! Maana walijua pia nao washatenda. Karibu Elena, karibu Elena, karibu Elena, twende na wewe. Wakati mwingine huwa namna hii ndio inapendeza. Haleluya!
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina, amina.
Mimi niko na andiko ambalo linaunganisha ujumbe wote wa mtumishi wa kwanza, wa pili na hata wa tatu.
Ehe. Haya, karibu, karibu.
Ezekiel chapter 33 verses 12.
Ehe.
Nisomee maandiko.
Ezekiel 33:12.
Ndio.
Kitabu ni Ezekieli mlango wa 33 mstari wa 12 inasema, na wewe mwanadamu, waambie wana wa watu wako, haki yake mwenye haki haitamwokoa katika siku ya kukosa kwake, na kwa habari ya uovu wake mtu muovu hataanguka kwa ajili ya uovu huo siku ile atakapoghairi na kuuacha uovu wake.
Na wewe. Ndio.
Wala yeye aliye mwenye haki hataweza kuishi kwa haki yake siku ile atakapotenda dhambi.
Dunga pause mtumishi. Tumsifu Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen.
Nikisoma hilo andiko kuna kitu linanifundisha ya kwamba utendaji wangu wote wa haki, siku ile nitafanya kosa, huo utendaji wangu wa haki hautakumbukwa, nitakufa katika ile dhambi.
Ndio.
Na utendaji wangu wote wa uovu, siku ile nitatenda haki mbele ya Kristo, na hiwe ndio nimefika mwisho, ule uovu wote hautakumbukwa, nitakuwa mtendaji wa haki.
Ehe. Ndio.
Ubarikiwe.
Amina. Umemaliza? Sasa wewe tunakuhukumu hapa hapa. Dunga pose hiyo, dunga. Tunakurekebisha hapa hapa, si sawa? Hizo ni lugha za ku Elena. Dunga pose. Unajua si vibaya Elena, lakini kunaweza kuja mgeni hapa ameketi pamoja nasi anasikia dunga pose hapa. Haya Elena, ni sawa sawa, ni lugha tu hiyo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuna kitu nimebakisha
Haya sawa.
katika ujumbe wa mtumishi Mwambui.
Ehe.
Kuna kitu ametufundisha ya kwamba tusienende kwa akili zetu, tunafaa kungojea mpaka Kristo atende.
Ehe. Yes.
Sasa mimi nami vile nimepata ufunuo ni kwamba wakati tumevumilia shida, tumevumilia mpaka tumefika mwisho, mpaka Yesu Kristo ametushindania.
Eh. Eh. Eh.
Hatujaenda kwa waganga, hatujaenda kwa waombaji wa maji, tufanya hatujahangaika. Sasa hapo ndio nayo imani huwa imekita mizizi.
Ndio.
Barikiwe.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Jamani, tuko kwa njia ya sawa eh? Na nataka nikukumbushe tena, nikutie moyo wewe uliye hapa kwamba hatua unayopiga wakati unakuja kesha ni maradufu sana. Jamani, hata nyinyi mmeona wahubiri wetu wa sasa, wale waliohubiri wote kuanzia tulipoanza ibada, kuna mtu anababaika, watu wako imara, si sawa? Mtu anahubiri kitu akiwa anaelewa anaongea nini, na hii ni kwa sababu ya kujitolea kufika katika hizi ibada, si sawa? Juzi mama pasta na kiongozi wa mama walikuwa safari mahali, walipofika kule hiyo kanisa wakaambiwa nyinyi ndio wahubiri. Ndio maana unaona mimi napenda kulea watu. Wewe utachukua ibada ya kwanza, wewe utachukua ibada ya pili. Je, hapo si wangeshika kichwa hii? Wangeshika kichwa umwambie mtumishi. Maana hawajawahi kupata nafasi hapa kuhubiri ibada ya kwanza wala ya pili, na wamefika mahali watu wanataka wao wawalishe. Ndio maana ninawaambia hata Mwambui huyu, Mwambui ni mchungaji, kule kwake mke wake ni mchungaji, na sasa yeye ni mchungaji. Unaona vile anavyosimama akiongea hapa, anaongea vitu vya kueleweka, si ni sawa?
Kwa sababu Mungu anazidi kumpaka mafuta na ananyenyekea. Haleluya. Mimi nataka niwalee, ndio maana nimewaambia, nimeanza na Wafilipi na sababu Injili itahubiriwa kwa njia yoyote, hata iwe ni kwa hila au kwa fitina au kwa kweli. Na ndiposa mimi ninawalea wakati wote utakapoenda mahali uweze kuhubiri, hata iwe hakuna watu ama kuna watu, iwe hilo kanisa lina vita. Mwambui nyumbani kuna kanisa, kutainuka vita, watu wakupige wewe wewe wewe. Watu waanze na mkeo, siku hizi wanaringa wale, wanaringa sana wale, maana bwanake ni devil worship hapo Mombasa. Unaona, ndio vimeanza hivi. Sasa zinakufikia kabisa. Bwanake anaenda Mombasa akichukua nguvu, akija hapa, akija wapigwa vita. Lakini injili lazima ipitie wapi? Hapo hapo. Hapo hapo ambapo wao wanakusengenya ndio hapo hapo. Ndio maana mtumishi mzuri, kuna mambo mengine ni kama anaona, ni kama ni kama unaona, ni kama uoni, ni gari isonge mbele ili injili ifike mahali. Haleluya. Asante Elena. Hata Elena alihubiri hapa last Sunday asubuhi. Si mmeona vile Elena amekwenda? Alipiga karibu nusu saa na kitu. Tena yuko imara, hata video iko hapo. Hiyo ndiyo furaha yangu mimi. Maana mimi siwezi kuhubiri injili peke yangu. Haleluya. Karibu Eric, alafu nimpatie dua tumalize. Karibu Eric, karibu Eric.
Ndo mwenyewe. Msifu Yesu Kristo.
Amina. Jose, jitayarishe kidogo. Jose, jitayarishe, utaongea dakika 2. Hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nataka kusema hivi. Katika wokovu wetu tukiamua kama tunaenda hivi, tuwe na msimamo. Usiwe mtu ambaye unaanza wokovu katika maisha ya Yesu Kristo, alafu ukienda kidogo unashawishiwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Ehe.
Au unapopata shida kidogo unaambiwa fanya hivi, unasema kuwa hii ndio kweli. Tumwamini Mungu ambaye anaweza yote. Tusiamini wale ambao hata wanaweza patwa na ugonjwa au Mungu anaweza kuwatoa. Kuna watu wengine wanapookoka wanamwamini Mungu vizuri, lakini katika hiyo safari ya wokovu wanadanganywa tu kidogo. Ama unamwamini binadamu, mtu anakukujia na kwambia hii njia ambayo unafuata si sawa, au mchungaji wako ambao unaenda huwa hana nguvu, lakini ujiulizi swali kwamba huyu ananiambia niende kwa huyu, kweli yule mchungaji wa kule anamwabudu Mungu kweli au ana vituko vyake? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kabla hujashawishiwa kwenda kwingine, kwanza muulize Mungu, hiyo njia ambayo ninaenda ni ya sawa kweli au ninajiendea mwenyewe?
Amen, amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen, amen.
Kama Lydia alivyosema ya kuwa wokovu ni wako wewe mwenyewe. Jitafakari ya kuwa njia hii ambayo ninafuata nimfuate Mungu kwa kweli, na unamfuata jinsi ulivyoamua we mwenyewe. Usingoje uamuliwe na mtu kuwa fanya hivi ndio ufanye. Kwanza Mungu anaangalia imani yako, anaangalia roho yako vile jinsi unavyomfuata, naye hivyo hivyo ndio anakusaidia. Lakini ukimfuata Mungu kwa ulegevu, yeye naye pia atalegea katika kukusaidia katika jambo yote, katika kila shida unapitia.
Ehe. Ndio.
Kwanza Mungu anaona kwanza wewe umemshika kivipi, ndio yeye aingilie katika hiyo jambo lako. Barikiwe.
Amina. Tunarudi kwa Mwambui, kuongozwa na Roho. Kabla hujafanya uamuzi, kwanza uongozwe na Roho, ule uamuzi utafanya. Si ni sawa? Wapendwa, Eric amezungumzia kitu kinaitwa ushawishi. Na sijui kwa nini watu wengi wanaangukia ushawishi. Wengi sana, hata hapa kwetu Bombolulu, wengi wametoka tu kwa kushawishiwa na kushauriwa vibaya na watu. Si ni sawa? Okay, mtu akija akikwambia Pastor Ngoro yule si pastor, yule devil worshiper. Si uingie magotini, utaniona. Utaniona niko uchi, niko mbio mbaya sana. Ujue huyu si? Lakini sasa wewe unaambiwa tu umenigeuzia sura, hutaki kuja tena, ndio umeenda. Kumbe ndio unapotea. Na hapa wengi wengi wameguswa hivyo. Ya mtu anafuata tu, wewe, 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 dakika kidogo ushawishi tu. Eric huyu alikuja akatumia hekima. Kuna wakati walimfuata wale jamaa wa mwanzo, walimfuata. Eric akawaangalia, akamwambia ngojeni kwanza. Eric akaomba roho, akamwambia aende akaabudu nao. Kufika kule hata hakuna ibada. Mhubiri wa kwanza ni Pastor Ongoro mpaka mwisho.
Injili. Na ni kweli wote walisambaratika Shakahola na ikaishia namna hiyo, kwa sababu wao walikuwa wananichukia mimi. Kwa ibada mtu akisimama anaongea mimi, si hubiri Injili. Haleluya. Kwa hivyo wale wanaoshawishika wacha waende. Na pengine wacha nikwambie ndugu Eric, ushauri wako ni kwamba Mungu pia anafanya msako wake. Si sawa? Unajua tunaweza kusema wokovu pia ni kama bahari. Bahari haiweki uchafu. Ikiwa wewe umezidi na masengenyo na umezidi na hila na fitina, utaondolewa. Ndio maana unaona huwa sijutii mtu akiondoka, ni Yesu amependa asonge na mbele, si ni injili isonge mbele. Kuna shida gani? Yeye asonge na mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tungekuwa tunaangalia kwa nini fulani ametoka, Yesu anajua ni kwa nini ametoka. Kwa hivyo ukishawishiwa na usiulize roho, ukienda ukikwama, lia huko huko machozi ya samaki, maana machozi ya samaki hayatoki, yako humo humo ndani ya maji, na ndio maana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nipeane karibu Ruo, alafu nimalize na Jose. Karibu Ruo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi na mimi namshukuru Yesu ni mzima. Nimekuwa on off kidogo, mara niko hapa, mara niko nyumbani, lakini nafurahi kuwaona mkiwa mko wazima. Nimesikia kuna watumishi walienda huduma ya nje. Nimesikia hapa kwamba kuna watumishi walienda huduma ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakiwa huko niliwaona huko. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaona huko. Kwa hivyo yote ni kwa ajili ya Yesu. Kwa kweli nimesikia tu ujumbe nzuri kuanzia mhubiri wa kwanza. Mimi niko hapa lakini ninabarikiwa, naona watu wameongezeka katika ujasiri, wanamhubiri Yesu katika hali ya uelewa zaidi.
Ndio.
Atakayesimama unaona huyu amesimama kama mtu mzima na unapata kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ufupi jumbe zote zilikuwa nzuri na nina jambo kidogo tu la kuongezea ama kunena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ujumbe ule Mwambui alikuwa anazungumzia, ni kweli ni kwamba usifuate watu ama usitengeneze uamuzi wako, lakini ni vizuri kumuuliza Mungu ni kwamba kuhusu jambo hili inakuwaje. Hata wale walikuwa wakiongoza wafalme akina Ahabu siku hizo, wakitaka kwenda vitani walikuwa hawaendi tu, walikuwa wakiuliza kwamba je, tukienda tunaenda kushinda? Lakini walikuwa wakipotoshwa na manabii wao, wanaambiwa unaenda kushinda, wakati ni kwa sababu wanataka kujipendekeza kwa mfalme. Basi ikawa wakati mwingine inakuwa ni hasara kwao, wakawaacha manabii ambao walikuwa ni wa kweli, kwa kuwa nabii amesema kwamba huko mtaenda kukimbiana. Sasa anaonekana ni kwamba huyu hafai. Lakini ni vyema ikiwa tutaweza kufuata Roho anavyosema. Akikukataza hata kama hiyo safari ilikuwa ni ya pilao, wachana nayo, maana inaweza tokea hutafika huko kwa pilao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini tukiwa katika ujumbe ambao ni kama ndio ulikuwa unaendelea nao sasa, ni kwamba ulikuwa umeanza ukisema kwamba maombi ya pamoja, yale maombi ya pamoja yana thamani yake. Alafu pia zaidi ya yote ni kwamba maandiko yanatuambia kwamba kila mtu amepewa karama kwa mujibu wa imani yake, ama kulingana na kile kiwango. Unajua tunaamini ndani ya Yesu, lakini kuna vile viwango vya imani.
Ndio.
Kwa hivyo utapewa kazi kulingana na ule ujuzi ama ile hadhi ambayo umefikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio tukawa tunasema kuna wengine ambao wamepewa kibali, ama tuseme wana nafasi, wamepata kibali cha kuwa mtu anaweza kuomba masaa 6 mfululizo, lakini haidhihirishi kwamba yeye ndiyo mtakatifu pekee.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ama kwamba wewe una uwezo wa kufunga siku 7 express, si kwamba eti tuseme wewe ndiyo mtakatifu pekee, kwa sababu kufunga siku nyingi sio kwamba ni tikiti ya kwenda mbinguni. Nasemaje? Nasema kwamba kuna kila mtu amepewa ujuzi, ama niseme amepewa kazi kwa karama yake, kwa kiwango ambacho yeye anaweza kumudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inaweza tokea wewe unaweza hili, lakini ikawa lile unaweza wewe mimi siwezi.
Amen.
Na ikatokea kwamba lile ninaloweza mimi wewe huwezi. Kwa hivyo sasa tukiwa tuko pamoja, lile unaloweza utalibeba kwa kiwango chako, na lile ambalo mimi ninaliweza nitalibeba kwa kiwango changu. Tukishirikiana kwa pamoja, hata kama ulikuwa ni mzigo mzito kiasi gani, tutaweza kuondoa. Lakini ukisema mimi ni superpower, basi itafikia mahali vita vikianguka vya Russia na Ukraine vitakutatiza, kwa sababu sasa itakuwa wewe uko peke yako. Kumbuka hata andiko linasema kwamba kamba ya nyuzi tatu haikatiki haraka, na pia inasema ni heri wawili kuliko mmoja. Tukiangalia katika andiko la Yakobo 5 kuanzia hapo mstari wa 13 ukishuka, inazungumzia habari ya mtu aliyelemewa. Je, kuna mtu wa kwenu aliyepatwa na mabaya? Inasema basi mwambieni kwamba huyo mtu aombe ama aimbe zaburi. Lakini sasa ikifika mahali labda hawezi kabisa, waiteni wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa sio kwamba eti ni wachaguliwe wale walio na umvi waende, lakini ni wazee wa kanisa ni watu ambao wameimarika katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao wameimarika katika imani, wanatumwa ili kwenda kusaidiana na yule mtu yale maombi. Na anasema kule kuomba kwa imani basi kutamponya mtu yule, na pia kama alikuwa na dhambi huyo mtu atasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nataka kuongezea kitu hapa. Wanafunzi wa Yesu, Yesu alikuwa amewapatia mamlaka dhidi ya pepo wachafu, na pia akawa amewapatia mamlaka ya kwamba wanaweza kufufua waliokufa na kuweza kufanya kazi nyingi za kuwaponya wagonjwa. Lakini hebu jiulize maswali, ilikuwaje kwamba wameshapewa ile mamlaka, lakini kuna mambo mengine yalikuwa yanawashinda kutenda? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani Yesu abaki kuwa Bwana? Kwa sababu ukipewa kila kitu na kuweza kukifanya. Kwa mfano hivi, ingetokea wanafunzi wa Yesu wakati ule walipoenda wakawa wameenda kuomba na wakikemea mapepo wakawa wanatoroka, wakarudi na sifa kwamba hata mapepo wanatutii, lakini wakaambiwa msifurahi juu ya hiyo, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa. Sasa inakuja ile kwamba wamepewa mamlaka ndiyo, lakini si vitu vyote ambavyo wataweza kuvifanya vifaulu kwa wakati huo. Kwa sababu ikiwa hivyo ni kumaanisha kwamba kiburi itainuka na itakuwa ni sawa na ni kama wamejiweka level moja na Yesu. Kwa hivyo inamaanisha hivi kwamba kuna vitu vingine utaviweza kuvifanya na kuna vitu vingine hutaviweza, ili Yesu abaki kuwa Bwana, kwa sababu yeye ndiye yote ndani ya yote. Barikiweni.
Amina. Makofi, makofi, makofi. Juu mbinguni kule kwa Baba ndiko kuliko na msaada wangu. Juu mbinguni kule kwa Baba ndiko kuliko juu mbinguni kule kwa Baba ndiko kuliko na msaada wangu. Msaada wangu. Joseph, karibu. Karibu Josefu, dakika ni 2, kijembe kiko tayari. Haleluya.
Kanisa, tumsifu Bwana Yesu. Tumsifu Bwana Yesu tena. Ninaonekana nisonge kabisa mbele, maana huyo jamaa anapiga mbinja hapo. Rudi pande hiyo.
Haya, twende twende twende.
Asifiwe Bwana Yesu. Sina mengi zaidi, na nilikuwa nataka nipeane tu andiko hapa kwa kujumuisha ama kuwakilisha kile kilisema kusoma kuanzia mwanzo, na pia yale mchungaji pia umeongea naye.
Yes.
Ninataka nisomoe Petro wa kwanza Kuanzia mstari wake wa 22. Niweze mstari wa 22 tupate kujieleza hapo.
Petro wa kwanza ngapi? 1:22.
Petro wa kwanza.
1.
Hapo moja kuanzia mstari wake wa 22.
Haya, sawa.
Kitabu ni Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 22. Inasema, mkiisha kujitakasa roho zenu
Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii ile kweli,
kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki,
hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki,
basi jitahidini kupendana kwa moyo.
basi jitahidini kupendana kwa moyo,
Haleluya, haleluya, haleluya.
23. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
si kwa mbegu iharibikayo,
sio kwa mbegu iharibikayo,
bali kwa ile isiyoharibika,
bali kwa ile isiyoharibika,
kwa neno la Mungu lenye uzima
kwa neno la Mungu lenye uzima lidumio hata milele.
lidumulo hata milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina,
Asifiwe Bwana Yesu tena.
amina.
Kama tumekwisha kuitii ile kweli, msifu Bwana Yesu.
Amina.
Mkisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli.
Ndio.
Msifu Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo hapa kunaonekana kuna jambo hapa. Kama tukiisha kujitakasa hapo sasa, hilo ni la kwanza. Hiyo ni ndani ya moyo ama roho zetu. Hapo sasa ndio tumekwisha kuitii ile kweli. Tumsifu Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Hapa kuna ujumbe wa Nzae pia vile ameweza kupata kutuongoza kusema hiyo ujumbe tunaweza kusema kama moja pia na Mwambui kwamba tukimpatia Roho nafasi mwanzo atuongoze kwa kila njia, mambo yetu hayatakuwa na pingamizi. Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Kuna maombi ya pamoja mchungaji unayaweka hapa. Pia kuna ule upendano wa ndugu usio na unafiki. Tumsifu Bwana Yesu Kristo.
Ndio, ndio.
Ikiwa kwa mfano vile umeweza kupata kueleza mchungaji, umesema tumeingia ama kuna mtu ambaye nabombea sana kwa kuomba. Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
Ndio.
Hata anaongea zile lipakada lipakada, si ndio?
Ribakanda.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Hapa tusiwe na unafiki. Ni ukweli ni tuwe na upendo na tuendelee na kuwa na upendo na kushikana pamoja kwa kusali pamoja, tukitakasana na hata miguu yetu.
Ndio.
Tumsifu Bwana Yesu Kristo kwa ile neno, ili tukatii ile kweli.
Amina. Kweli.
Tumsifu Bwana Yesu Kristo ili tukapate kutakaswa kwa hiyo kweli.
Amen.
Ni hayo, mbarikiwe sana.
Amina.
Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Mpendwa, ningeomba unisikize tu kidogo na Yesu atakubariki. Ninajua mko alert. Usingizi tumeikemea tulipokuwa tunaanza, si ni sawa? Mimi kinachonifurahisha ni jinsi ambavyo tunasonga tukikua. Vita ni vikali kweli, lakini tunasonga tukikua, si ni sawa? Na tunapozidi kukua, vita ndio vinazidi kuwa vikali. Maana wewe unapokuwa kujua kuhubiri zaidi, shetani hapendi, maana utampiga, si ni sawa? Kwa hiyo nilikuwa katika ujumbe wa maombi ya pamoja, kubebana katika maombi, na ninawafunza tuondoe kiburi. Wewe ni bebe na mimi ni kubebe, na injili itasonga mbele. Haleluya! Pesa ni tamu sana katika hii dunia, pesa ni tamu sana, si ni sawa? Pesa ni tamu, na ukiwa na pesa unaheshimiwa sana, na unaweza kuwa unaheshimiwa hata zaidi ya mtumishi wa Mungu. Ukishakuwa na pesa tu utaheshimiwa, si ni sawa? Lakini kuna mambo ambayo hata uwe na pesa ni lazima ujikubali kwamba kuna mmoja aliye juu ambaye ni lazima nimheshimu na nimtii na nitende mema yake, nisije nikakosa uzima. Maana mali zote na pesa zote hazitakuingiza mbinguni. Haleluya! Kitakachokuingiza mbinguni ni matendo mema na wema wako unaotenda hapa duniani.
Kwa mfano, ukitembea na mwenye pesa, mmeenda katika sherehe na mwenye pesa, yaani watu wanaoheshimu wenye pesa wapo duniani. Umetembea na mtu ambaye ni amelodi, ana pesa, ni mtu tajiri. Mkifika pale, mmeketi katika ule mkutano, kwa bahati mbaya tajiri yule ashute, utaangaliwa wewe, yeye hataangaliwa. Hataangaliwa nani? Yeye ndo ameshuta tajiri. Watu wote watakuangalia wewe na wakwambie, bana, unafanya nini bwana? Kwa sababu yeye ni nani? Ni tajiri. Na kuna uwezekano wewe ukaondolewa katika ile sherehe, ukaambiwa wewe toka bwana, na tajiri akabaki, na wanajua vizuri kwamba wewe hukushuta, ni tajiri ndio ameshuta, lakini haguswi. Haleluya, haguswi kabisa. Lakini Yesu anatupenda so na anatenda haki kwetu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Pengine umeenda kwa mikutano ya kifamilia, mmefika pale, ndugu zako wamekuja, ni matajiri, wewe labda ndio mkono wako ama huna pesa vizuri, si sawa? Mmeketi katika ule mkutano, sasa ni soda zinapeanwa. Unajua kreti ya soda huwa inajazwa soda tofauti tofauti, kuna Krest, kuna Coke, kuna Fanta, kuna nini. Matajiri wanapenda Fanta na Coke, wewe unapigwa stoni tangawizi, ukohoe mpaka ukome kuja kwa sababu huna kitu, atapigwa stoni tangawizi ukohoe kweli mpaka ukome. Next time ukija uje na pesa. Haleluya. Fanta na Coke zinapewa matajiri, pesa ni tamu. Sasa hao ni watu wa dunia wanajibagua, si sawa? Sisi tunapoingia katika maombi ya kumtukuza Kristo tusibaguane kwamba mmoja ni tajiri wa maombi, mmoja ni tajiri wa kufunga, mmoja ni tajiri wa utukufu wa Mungu. Hapana, sisi tupendane na tushikane pamoja, ili kwa ule umoja wetu tukamshinde nani? Shetani. Haleluya. Au matajiri wa dunia wanaofanya hivyo, mwisho mtu ubaki peke yake akaishia hivyo hivyo, na hata utajiri nao ukaisha. Haleluya. Lakini sisi tukitaka kudumu katika ufalme wa Kristo ni kitu kimoja, tushikane pamoja. Nataka kusoma maandiko kadhaa ambayo yanahusu maombi ya pamoja. Yoshua 6, ningependa utembee nami, nitasoma maandiko mawili tu au matatu. Bado kuna nafasi ya watu wawili watatu nitawapa baadaye nikimaliza, ili nao waendelee wamalizie kitu kidogo, si ni sawa? Yoshua 6 ukianza 1, ni habari ambazo unazijua, ni habari za kuvunja ukuta wa Yeriko. Ingawaji Yoshua alikuwa ni mkuu kama mchungaji siku za leo, lakini hangeviweza vile vita vya kuvunja Yeriko akiwa peke yake. Haleluya. Baba